Oh, mke wangu.
Niambie mume wangu.
Unanionaje?
Umependeza mume wangu.
Kweli? Sasa mwezi huu wa Ramadhani umeingia.
Ndio mume wangu.
Kulivyokuwa nataka tujiue mke wangu.
Mume wangu. Hilo na swala kumshukuru Mungu. Maana nilikuwa nawaza kweli. Kwani tungejua mume wangu wakati mpaka sasa hivi tumesimama kwa uwezo wa Allah.
Na kweli Mwenyezi Mungu hapendi. Alishasema kabisa kwenye vitabu vyake. Mwanadamu yoyote akijiua basi huyo anakuwa ni mtu wa motoni moja kwa moja. Sasa mke wangu, niende kwenye darasa kidogo.
Sawa.
Lakini kuna kitu nimekumbuka.
Ehe, nini tena iko mume wangu?
Kitu kizuri sana. Niambie mke wangu. Siku ya Idi.
Ndio.
Tena Idi zote tatu. Chagua nikupeleke wapi mke wangu, ukafurahi kwa jinsi ninavyokupenda. Mke wangu bonge bonge mwenyewe.
Yaani mume wangu nitafurahi. Mwenyezi Mungu akijalia uzima na afya. Nitafurahi maana nitakuja na mashoga zangu, tutaenda kufurahi tu mume wangu.
Tutaenjoy.
Ndio.
Basi na mimi nitafurahi sana mke wangu, umependeza. Sasa Mimi nataka nifike kidogo kwenye darasa.
ndio mume wangu. Sawa mume wangu.
Maana mwezi wa Ramadhani huu basi darasa tunasoma Qur'ani.
Ndio mume.
Na hata hivyo mke wangu usome. Inshallah tarudi.
Basi sawa mume wangu.
Sawa mke wangu.
Sawa.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Tunamkufuru Manani kufanya ndoa za Ramadhani. Salamu alaykum bwana Sifu.
Wa alaykum salam shehe, vipi?
Vipi shehe? Umeuona?
Shehe, mbona mimi nimekuona umevaa kanzu na kilemba babu?
Hapana shehe, bado hujanielewa shehe, umefunga Ramadhani? Huu mwezi ushaingia shehe.
Mimi Ramadhani sina ugomvi naye.
Kwa mazingira hayo uliokuwa nayo shehe, inaonekana wewe mwezi hujauona.
Wewe niambie, mimi sijui mwezi gani.
Huu mwezi umeingia wa Ramadhani, Waislamu na tutakuwa tufunge shehe. Ukifika huu mwezi basi tuna na mavazi tunabadilisha, tunavaa vazi nzuri kidogo. Mwezi wa kusoma sana Qur'ani shekhe. Kwa hiyo shekhe, naomba ubadilike shekhe, kwa mazingira hayo uliokuwa nayo inaonekana shekhe wewe ufungi.
Shehe, mimi nitafuata lakini sio sasa hivi. Unaona hii saa 7 hii umevaa kanzu yako unaenda msikitini, wahi bwana.
Yaani shekhe, bado hujanielewa au unaonekana shekhe, ngoja nikuache, naona bangi asija kutoka kichwani.
Haina shida shehe. Njia ziko mbili tu, kuna peponi na motoni. Wewe kama unaenda peponi, wahi kaswali zezi mchana kweupe, mimi naenda motoni.
Tunamkufuru Manani kufanya ndoa za Ramadhani.
Halo. Salamu alaykum Ustaz Rajabu. Uko wapi? Maana muda wa madrasa saa hizi. Ah, sawa. Na leo na juzu jipya. Nataka uje unifundishe. Na ile sura nakwambia nataka kuifuta, nataka kufuta leo. Ah, upo karibu? Basi sawa, mimi niko nyumbani nakusubiri.
Tunamkufuru Manani kufanya ndoa za Ramadhani. Kufanya ndoa za Ramadhani.
Ostadhi. Ostadhi.
Oh, Lailati.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Lailati, ujambo?
Jambo.
Haya, niambie Lailati, unatoka wapi?
Natoka nyumbani naelekea madrasa.
Naenda madrasa. Unasoma haya uko sura gani?
Niko ama.
Basi mpaka umemaliza juzu. Hongera sana. Maana kuna wengine wameshindwa kumaliza juzu. Vipi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umefunga?
Ndiyo, ila
Ila nini sasa? Hali ya kuwa huu mwezi wa Ramadhani umefunga, inakuwa vizuri, unapata faida, unapata thawabu na hata wazazi wanapata rehema.
Ile ikifika saa 7 Kichwa kinauma sana na mwili unakuwa unachoka. Inabidi nifungulie.
Kwa hiyo unafungulia. Lakini umejitahidi Lailati. Lakini sawa, maana kuna watu wazima wanasingizia vidonda vya tumbo, mwingine anasingizia anaumwa hichi, wengine wanajifungia ndani, wanakula wakitoka ndani wanajifanya wamefunga, lakini mzali wewe unajitahidi unafunga, basi Mwenyezi Mungu atakujalia.
Nikiwa mkubwa kama yeye nitafunga mpaka 6.
Lakini kuna kitu nimekumbuka.
Ehe, nini tena iko mume wangu?
Kitu kizuri sana. Niambie mke wangu. Siku ya Idi.
Ndio.
Tena Idi zote tatu. Chagua nikupeleke wapi mke wangu, ukafurahi kwa jinsi ninavyokupenda. Mke wangu bonge bonge mwenyewe.
Yaani mume wangu nitafurahi. Mwenyezi Mungu akijalia uzima na afya. Nitafurahi maana nitakuja na mashoga zangu, tutaenda kufurahi tu mume wangu.
Tutaenjoy.
Ndio.
Basi na mimi nitafurahi sana mke wangu, umependeza. Lailati, Lailati. Tunamkufuru Manani, tunamkufuru Manani, kufanya ndoa za Ramadhani.
Hilo embe naona maembe yapo. Sasa si ushapata embe moja, toka huku utagongwa na nyoka bure huko. Toka huku. Unaona bwana eh? Mimi napitaga pitaga hapa. Sasa kuangalia kumbe maembe yapo. Unaona bwana tena embe hilo embe ndio. Embe limeiva. Mtoto mweupe mzuri. Umeona bwana eh? Kumbe hujafunga eh? Unaona bwana. Sasa sikia bwana, sikia. Siri tu hao mimi na wewe. Shona bwana eh? Wewe unaenda paka chini kule kuna genge kule. Sasa siri tu wawili. Umeona bwana? Mimi nimefunga kwenda genge na mwezi huu mtukufu nikaona sitaki. Kuna wanawake wengi pale sitaki. Sasa karibu funga yangu. Shona bwana eh? Sasa nataka nikuagize. Bwana uende pale ukana pale mpango wa iftari. Si ndio eh? Si ndio, lakini siri tu wewe hujafunga. Mimi nimefunga. Sawa? Twende. Kuagize. Umeona bwana eh? Twende nikakuagize.
Habari yako dada?
Salama.
Na unaitwa nani?
Upendo.
Sasa dada, hata kama Pendo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwanza mavazi uliovaa hata katika maadili hayapo.
Wewe kwani kaka unanijua mimi?
Hapana.
Mimi ndo naitwa Pendo mwenye upendo wangu. Angalia juu mpaka chini. Unanionaje kwanza?
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mtoto wa kike anatakiwa jistiri, mtoto wa kike anapendeza akivaa nguo ndefu, akijitanda kichwani. Wewe ni nywele zako hizi. Mtume amesema unywele mmoja tu unaandika madhambi 10. Cheki una nywele ngapi kichwani? Wewe unajibebea mzigo wa dhambi.
Leo ni Jumapili, nimetoka church.
Mambo haya mwezi mtukufu. Unaona bwana, lazima ujue namna gani mambo yanavyokwenda. Mimi pale nimeona noma. Nikaona nitafanyaje? Unaona bwana eh? Unaona bwana eh? Hapa ndo kwangu hapa ninapokaa. Karibu hapa ndo nyumbani kwangu hapa. Alwatan. Karibu. Naenda kwa
Mufti. Hapana, sasa Pendo, wewe ni Mtanzania, lakini maadili uliovaa haya hata katika nchi yetu naye hairuhusu.
Kwanza una mke?
Mimi mke naye.
Jamani.
Astaghfirullah. Utanifungulisha, mimi nimefunga, nataka ubadilike. Nataka ubadilike Pendo. Nisikilize bwana. Mtume ameelekeza kabisa wanawake kujistiri, kuvaa vizuri. Hii style uliovaa sio sawa.
Alwatan. Fungua lango wangu ninayo mie.
Nyo, kumbe chumba chenyewe sio chako. Alafu unataka kuniingiza ndani mwezi wa Ramadhani wote ili iweje?
Mimi mwenyewe nimefunga.
Umefunga umefungasha, una haya kumbe wewe hivyo.
Alwatan acha una.
Sura mbovu uliangalia hivyo. Kwani nata haya kumbe ile.
Kumbe ukisutwa sura yako ya shuka eh.
Unanikosea Chake Chake.
Eh?
Unanikosea.
Nini?
Unanikosea mambo gani sasa?
Hapana, hapana. Naomba unisikilize. Mbona unatoka nje ya maadili kabisa?
Wacha tamaa. Hivi hivi ndonga yako wewe kweli hiyo ya utimilifu wewe. Bichwa lako hili la utimilifu.
Kivipi sasa umekuja mwenyewe umenikuta unaniharibia.
Huu mwezi mtukufu.
Hata kama bwana.
Sikia. Shehe yule Ustaz Ramia, Ustaz kama shehe. Jana adhuhuri nimekutana naye. Anasema twende kwake.
Shehe.
Mapema.
Futari hiyo.
Eh?
Futari hiyo, twende.
Watani wapenda kula. Wapenda urojo.
Oh, shekhe wangu, salamu alaykum shekhe wangu.
Wa alaykum salam. Vipi heri?
Kheri shekhe, vipi hali zaidi shekhe?
Sawa.
Tupiane mikono basi shekhe.
Sina sababu ya kupokea mkono wako. Mzinifu mkubwa wewe.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah nini?
Mzinifu mimi?
Wewe mzinifu ndio. Yaani unafanya uzinifu hadharani.
Mtume amekataza dhana shekhe.
Amekataza ndiyo wewe, lakini wewe leo unatongoza hadharani. Unatongoza ndani ya mfungo wa Ramadhani. Shehe, unafundisha nini jamii?
Shekhe, hadharani wapi shekhe? Tukikuta na ukikuta tulikuwa tunatoa darasa.
Nimeona kwa macho yangu mawili unatongoza pale. Tena binti mwenyewe mbaya zaidi, yuko uchi, amevaa uchi. Nini unafundisha?
Hapana.
Mimi nimekuona, lakini naamini kuna watu wengine pia wamekuona.
Hapana Shekhe Nasir, unatoaje hukumu bila hata kusikia?
Hilo lazima Tena ningekuwa na uwezo wa kulitolea hukumu moja kwa moja, ningekutolea hukumu.
nini shekhe?
Lakini kwa hili yule binti anadiriki kabisa, anakushika. Anakushika. Na vazi hili tukufu lilovaa shehe. Leo unamruhusu binti yule ambaye yuko uchi na kuchezea mwili wako? Hauna cha kuniambia. Sasa sikiliza. Kwa hiki ulichokifanya, naenda kumwambia imamu akutangaze. Yaani Waislamu wote watambue shehe wetu wewe una tabia gani.
Nisikilize kwanza.
Nikusikilize kitu gani?
Shekhe, mtume wetu ametuhusia kabisa ni usimdhanie mtu ambaye jambo huna uhakika nalo shekhe. Tulikuwa tunatoa darasa shekhe.
Nimesema huna cha kuniambia.
Tunamkufuru Manani kufanya ndoa za Ramadhani.
Jana kiukweli ulinikosea. Ulinikosea kwa sababu unaponikuta na mtu nampa darasa, wewe ulipaswa mimi unipe darasa kwamba huyo mtu huyu ukikaa naye kwenye vichaka haifai. Ulitakiwa uniite tuje maeneo kama haya unipe ukweli. Haya, wewe unamwona binti nzuri kama yule, uanza kunipa mimi mambo sijui sijui ni sijapenda. Alwatan, jana kalikosea sana mwalimu.
Kwa hivyo mimi nikuulize, yaani nimekosea kukuambia ukweli?
Si ukweli nipe, lakini sisi Waislamu tunasema hivi, kulli haka malizia
wa inkana murra.
Sema ukweli japokuwa chungu.
Ndio.
Ndio umesema ukweli na mimi nimeuona mchungu, lakini sio katika eneo lile. Sababu huu mwezi mtukufu tunatakiwa tuambiane kweli. Lakini ulichokosea wewe kuanza kunifedhesha mbele ya yule binti, kuonekana kama ananitaka.
Mimi nimekuwa na moto.
Shehe. Mbona Chake Chake nalalamika sana?
Unajua bwana, jana ilikuwa hivi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja shehe.
Umeona niseme?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hayo mambo ya sikiliza nikwambie, hayo mambo ya jana yameshapita. Wewe nimekuletea nani huyo Alwatani huyo, zungumza naye. Mambo ya kusema sijui jana ya nini? Zungumza.
Sasa bwana, mimi nimekuiteni hapa kwa sababu kuna jambo moja mimi limenisikitisha sana. Kwa hivyo kuna ile wiki iliyopita ile ulinifuata
kabla Ramadhani kuingia.
Ndio. Ilikuwa mwezi Shabani wiki iliyopita ile. Ukaona niulizia mambo ya mwezi sijui nini na nini shekhe.
Wewe mume wangu, huko unaenda wapi? Wakati mimi niko hapa mke wako nakusubiri.
Kumbe upo hapo mke wangu?
Niko hapa naangalia TV. Maana kawaida yako sio kurudi saa hizi mume wangu. Muda wako mimi naujua kulikoni.
Wewe mke wangu acha tu. Ngoja nikae chini.
Shida nini mume wangu? Kurudi saa hizi mapema hivi na sio kawaida yako.
Kweli mke wangu. Sheikh Nasiri alichonifanyia Da. Ndio maana unaona mpaka nipo kwenye katika hali ya namna kama hii. Yaani Sheikh Nasri kanizuria jambo limenitia kwenye mtihani mzito mke wangu. Nilipotoka hapa wakati nakuaga mke wangu na kwenda kwenye darasa, nikapika pale mtakati hapo njiani hapo. Kiukweli nikakutana na binti. Kiukweli yule binti hayupo katika hali kabisa, hali nzuri, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajistiri. Yule binti nimepishana naye, nimemkuta kavaa kiguo kifupi kama hivi, kidude kifupi. Nikasema hapana, siwezi kumwacha apite tu. Nikasema inabidi nimsimamishe. Nikamsimamisha yule binti, nikamwambia vipi, mbona kichwa kipo wazi, umevaa vifupi na huu mwezi wa Ramadhani kwanza umefunga? Akasema mimi naitwa Pendo, kwa hiyo sio Muislamu. Sasa sawa, hata kama wa upande wa pili, lakini angalia nguo uliovaa hiyo kabisa inafaa kabisa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na nguo hiyo uliovaa hata kama katika upande wa pili inatoka ujistiri, kiguo kifupi kabisa hichi.
Mimi nimegaili sikuoa.
Sasa mmegaili vipi?
Ah, shehe bwana, sisi tukatuoe, ushaona bwana, mwezi wa Ramadhani, tunapiga iftari tule. Ushaona bwana? Sasa Ramadhani imeingia. Mimi na ndugu yangu tukakaa tukawaza kuna tuwe kwa mantilie tu.
Sahihi.
Kwa hiyo tumegaili tutakuoa tena.
Sahihi.
Ujue mimi mpaka wale mabinti walinifuata.
Ehe.
Shehe, sisi kuna watu wanataka kutulea barua.
Ndio sie.
Kaka yetu hataki. Sasa nyinyi mkachelewa kuniambia mpaka mnafikia hatua ya kupigwa.
Kiukweli shehe, labda nikwambie kitu kimoja.
Sasa
Subiri nikwambie. Sisi kweli tulikuwa tunataka kuoa kwenye ile nyumba, lakini kaka yao anabomonda.
Ndiyo, na mimi ndo maana nikasema nakushangaeni.
Sisi tutaangalia nyumba nyingine, tutakwambia shehe uende ukatufanyie nusura sisi tuoe.
Sasa kumueleza, anasema hapana, aishi hapa, hii naenda kutangaza msikitini, nitaenda kuwaambia Waislamu wote wajue. Basi da. Yaani laiti kama ingekuwa si mwezi mtukufu wa Ramadhani, ushe wote mimi ningeuvua. Ushe wote ume ningeuvua.
Mnaonekana tu sio waoaji.
Sasa
sababu kama wewe bwana, mambo yako kama yale.
Shehe, yale yashapita. Yale mambo sio ya kuzungumza katika kikao kama hiki cha heri. Wewe unachokitaka nini?
Kufanya vile, badilikeni, nawaambia badilikeni. Kwa sababu mtaa wote huu nyinyi wanakujueni watu tabia zenu.
Wewe kwa akili yako timamu maalim, nani anaenda anapenda sehemu ya kubomondwa?
Ina maana unataka kuniambia Sheikh Nasri muongo? Huyo mwanamke wako, na ndio maana Sheikh Nasri naye hataki kuongopa kitu cha uongo.
Hapana mke wangu, Sheikh Nasri ananidhalilisha mimi. Sijajua na maana gani Sheikh Nasri, kwa sababu mimi nilikuwa natoa darasa na yeye alikuwa mbali, anajua tulikuwa tunakiongea.
Sio kweli.
Mwenyezi Mungu Nasaha.
Afu achana na mimi. Baki na wewe mwanamke mwenye sketi fupi.
Hapana mke wangu, nimerudi hapa
Si ndio mwanamke unasimamishana naye njiani?
Mke wangu, ndio wana nilipofika hapa nikasema acha nikueleze ukweli. Muone. Kul haka wa in kana murra.
Mimi siwezi Chochote.
Sema ukweli. Hapana mke, hapana mke Hapana mke wangu.
Yule mwanamke wako.
Hapana mke wangu. Mke wangu. Mke wangu wewe.
Sawa, wale mabinti kweli tulifanya hiyo nusura, lakini sisi mawazo yetu mpaka tumekuja hapa kwanza.
Unajua shehe bwana. Umeona bwana eh? Wewe alivyonifuata akaniambia shehe anatuita. Shehe bwana eh? Mimi nikajua shehe ametukumbuka nini, atupe mwaliko, tukale futari. Ushaona bwana eh? Nashangaa.
Hata mimi nilijua hilo. Kumbe anatupa mambo ambayo yashapita. Kama futari ipo nyingi jioni, tushtue.
Kwanza nyewe mnafunga nyinyi?
Mimi nimefunga.
Unafunga wewe chungu cha ngapi leo?
Muulize huyo.
Eti wewe alwata ni chungu cha ngapi leo?
Kwani tumefunga mara ngapi?
Mali mimi naenda msikitini.
Msikiti gani saa 11 hii?
Naenda kuilipia.
Tukaswali.
Inshallah. Baadaye mwalimu bwana.
Shehe sio naenda kuswali.
Wewe kama una mambo yako basi.
Shehe naenda kuswali.
Mungu anasemaga hii dunia sasa ina kazi.